Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Hii ni listi ya wasanii ambao wamefanya mambo mazito kweli kweli kupitia pande za YouTube. Yani hii ni listi ya wasanii ambao wanakimbiza kwa subscribers kwa upande wa YouTube. Hii ni listi ambayo imetoka hivi karibuni, lakini pia vile vile nitakuletea listi ya upande wa Afrika Mashariki kwanza, then baada ya hapo nitakuletea listi ya wasanii ambao wana subscriber wengi zaidi kwa upande wa Afrika nzima. Bwana, so nitakuletea top 20 list ya wasanii ambao wana subscriber wengi zaidi kwa upande wa Afrika nzima, lakini pia nitakuletea top 3 artist ambao wana subscriber wengi zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii imetokana na hivi karibuni tu ni kwamba Harmonize amehit milioni 4 subscriber huko YouTube, na tukaona tupekue na tufuatilie kidogo kiundani kuhusiana na jinsi gani hali ilivyo kwenye upande wa statistics za wasanii ambao wanaongoza kwa subscribers sasa hivi almost Afrika Mashariki pamoja na Afrika nzima. Lakini vile vile ni kwamba kuna listi ambayo imetoka kwa wasanii ambao tunafahamu kwamba Mlimani City bwana ni moja kati ya venue ambazo huwaga zina take place major events, yani event kubwa sana huwaga zina take place pale Mlimani City, na Mlimani City bwana wameamua watoe listi ile ni kwamba uongozi wa Mlimani City pale, kwa sababu ni moja kati ya sehemu kubwa sana za burudani. Tumeona uzinduzi wa album kadhaa zimefanyika pale, matukio makubwa makubwa, event nyingi sana za muziki zinafanyika pale. So Mlimani City bwana ametoa favorite artist wao kuhusiana na hapa Tanzania, wasanii wao bora. Wametoa top 10 list ya wasanii wao bora. Hiyo pia nitakuletea hapa hapa katika video hii hii, kwa hiyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. So kitu ambacho tulitaka tuanze kwanza kabisa, nataka nikutajie kwanza top 3 artist kwa upande wa subscribers hapa Tanzania. Ni kwamba msanii wa mziki wa Bongo Flava Harmonize ameungana na wasanii wenzake wawili Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wenye subscriber wengi zaidi ya milioni 4 kwa upande wa Afrika Mashariki baada ya kufikisha idadi hiyo siku ya jana. So kwa sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz anaongoza akiwa na subscriber milioni 7.8, alafu Rayvanny anafuata kwa subscriber milioni 4.5 na Harmonize ndiye anayefuata baada ya hapo akiwa na subscriber milioni 4. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa subscribers huko YouTube kwa upande wa Afrika Mashariki. Hao ndio wasanii ambao wanaongoza Afrika Mashariki nzima. Kama ulikuwa ufahamu basi nimekusanua leo uwe unafahamu kwamba wasanii ambao wanaongoza kwa subscribers ni hawa watatu: Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Harmonize. Okay, tukija kwa upande wa Afrika nzima, msanii wa kwanza kabisa anaitwa Hassan Shakou. Huyu ni msanii kutoka Egypt. Alafu kuna Mohamed Ramada, huyu ni msanii ambaye amezaliwa mwaka 1988 na yeye pia ni msanii kutoka Egypt. Kama ulikuwa hujui bwana, ni kwamba wa Misri ndio kuna wasanii kutoka Misri ndio wanaoongoza kwa subscribers. Kwa sababu kwa mfano kama huyu Hassan Shakosh, huyu jamaa ana subscriber milioni 18, alafu huyu Mohamed Romada ana subscriber milioni 14, alafu huyu hapa anaitwa Saad Lamjarred, huyu ni msanii pia kutoka Morocco, ana subscriber milioni 14. Lakini pia vile vile kuna Soolking, huyu ni msanii kutoka Algeria. Hao ni wasanii wa Arabu Arabu wote hawa, Morocco na Egypt na Algeria wote ni wasanii wa Arabu Arabu, wanapatikana kaskazini mwa bara la Afrika. Bwana, huyu yeye ana subscriber milioni 9.7. Alafu kuna Tamer Hoshni, yeye ni msanii pia amezaliwa mnamo Agosti 16 mwaka 1977. Huyu bwana yeye kwa jina lake la stage anaitwa Tamer Hoshi, ambaye yeye ni msanii pia kutoka kule kule Egypt, yani Misri. Huyo ndio msanii wa tano. Alafu msanii wa sita kwa upande wa Afrika ni Diamond Platnumz akiwa na subscriber hao nilikutajia, sasa hivi anakaribia milioni 8. Alafu kuna Zahor Bahoi, yeye ana subscriber milioni 6, huyu ni msanii kutoka Morocco, yeye ndio msanii namba 7. Alafu kuna msanii namba 8 anaitwa Balti akiwa na subscriber milioni 6.5. Bwana huyu ni Balti, huyu yeye ni jina lake halisi kabisa anaitwa Mohamed Salah Bati, ambaye yeye ni msanii kutoka, ni producer wa muziki. Okay, kuna huyu hapa anaitwa Shirin ana subscriber milioni 4.6. Huyu anaitwa Shirin Said Mohamed ambaye yeye bwana ni msanii pia vile vile, lakini ni host wa TV, anafanya kazi, alikuwa pia vile vile katika The Voice. Bwana, so huyo ndo msanii namba 9. Namba 10 ni Rayvanny akiwa na subscriber milioni 4.5 na namba 11 ni Harmonize akiwa na subscriber milioni 3. Burna Boy ni msanii namba 12 akiwa na subscriber milioni 3. So mpaka hapa mpaka namba 7 ndo tunaanza kumpata Diamond Platnumz, msanii pekee ambaye anaongoza kwa subscriber kwa upande akiwa namba 7 ya Afrika nzima, lakini kwa upande wa kusini mwa jangwa la Sahara Diamond ndiye anayeongoza, kawakimbiza mpaka kina Burna Boy, Wizkid, Davido wote Diamond amewakimbiza. So kwa upande wa kuanzia namba 6 mpaka namba 1 ni wasanii kutoka Algeria, Morocco na Misri. Hao Waarabu bwana wako vizuri kweli kweli huko YouTube. So tumefika namba 11 ambaye ndo Harmonize akiwa na subscriber milioni 4 amefikisha jana. Burna Boy akiwa na subscriber milioni 4 pia. Lakini kuna CK akiwa na subscriber milioni 3.7, Davido akiwa na subscriber milioni 3.2, Rema akiwa na subscriber milioni 3.1, Fally Ipupa milioni 3.4, Flavour milioni 2.9, Wizkid akiwa na subscriber milioni 2.7, Kiss Daniel milioni 2.2, P Square milioni 2.23. Huyu ni hawa ndo namba 20, hao ni Peter and Paul Okoye. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa huko kwenye upande wa subscribers. Lakini pia vile vile nilikwambia kwamba Mlimani City wametoa top 10 list ya wasanii pamoja na wachezaji mpira ambao wao wanawakubali zaidi. Hapa ni the favorite Tanzanian favorite artist board, ambapo wao wametoa kwamba kwa upande wa wachezaji soka, hapa ni Karim Benzema namba 10, namba 9 ni DJ Diarra, namba 8 ni Bukayo Saka, namba 7 ni Jean Baleke, namba huyu ni mchezaji wa Simba, namba 6 ni Fiston Mayele kutoka Yanga, namba 5 ni Vinicius Junior, alafu kuna Kevin De Bruyne, huyu ni namba 4, alafu kuna Haaland namba 3, namba 2 ni Robert Lewandowski, na namba 1 ni Kylian Mbappe. Hao hiyo ni upande wa top 10 ya wacheza mpira ambao wanawakubali, wamechanganya mpaka kutoka England na Tanzania vile vile. Okay, ukachana huko tukija kwenye wasanii 10 ambao wanawakubali. Hii ni Mlimani City Mall Tanzania, wametoa favorite artist board, ambao hii ni bodi ya wasanii ambao wanawakubali zaidi kwa mwaka huu wa 2023, ambapo humu ndani bwana wamemtaja kuanzia mtaanza namba 10, itakuwa ni countdown list kuanzia namba 10 mpaka namba 1, sawa? Okay. So ukianza namba 10 hapa utamkuta Juma Jux. Umeona eh? Juma Jux bwana ndo amekamata namba 10. Namba 9 ni Marioo. Marioo ndiyo msanii namba 9 ambaye anakubalika pale Mlimani City. Hii ni ile venue ya Mlimani City. Uongozi umetoa top 10 list ya wasanii favorite Tanzanian favorite artist, wametoa hiyo listi wenyewe. So namba 10 nimekwambia ni Jux, namba 9 ni Marioo, and then tukitoka kwenye namba 9 tunakuja namba 8 ni Rayvanny, namba 7 ni Nandy. Unaweza ukashangaa kwamba kwa nini Rayvanny ametupwa mbali huku kwenye namba 8, lakini hiyo ni kwa mujibu wa vigezo ambao wao walikuwa wanaviangalia. Okay, namba 7 ni Nandy, namba 6 ni Jay Melody, namba 5 ni Alikiba, namba 4 ni Mbosso, namba 3 ni Zuchu. Lakini ukija kwenye namba 3 ni Zuchu, namba 2 ni Harmonize na namba 1 ni Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo listi ilivyo kwa upande wa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, au hii bodi ya Mlimani City wametoa hiyo favorite artist list, wametoa hiyo countdown ya wasanii 10 ambao wanawakubali. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hapa tukicheki hapa chapchapu, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.